Mazao inatoka mashambani ifike hapa Ngong, ifike Nairobi, na tuweze kufanya biashara na kuendesha uchumi wa sehemu hii na uchumi wa Kenya kwa taratibu ambayo inafaa. Mimi vile vile nataka niwaeleze, kwa sababu tulikubaliana ya kwamba lazima tupange ajira ya hawa vijana. Hii kaunti yetu ya Kajiado, hawa wabunge wanaelewa vizuri, tuko na mpango ya affordable housing. Tayari hapa Ngong Town tunajenga nyumba 700 ambayo tumeleta contractor, tutaanza kuijenga. Tuhakikishe ya kwamba kama wewe ni engineer, architect, quantity surveyor, yule plumber, mwingine mason, mwingine carpenter, mwingine technician, mwingine electrician, hawa watu wote tuwapange na kazi, ndio kila mtu aweke pesa kwa mfuko, tusonge mbele kama taifa la Kenya. Kwa hivyo mimi nataka muelewe ya kwamba hiyo mpango yote tunaelekea tukipanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mimi nataka vile vile muelewe ya kwamba vile tunasonga mbele ni kuhakikisha ya kwamba kila kiongozi, kila mmoja wetu tujue ya kwamba pale 2027 tutafanya mtihani na hawa wananchi, na kila mtu atakuja na kazi yake amefanya, si ndio? Si mtihani iko mbele. So hakuna haja ya kusumbuana hapa katikati. Wacha tungoje hii mtihani, kila mtu afanye hii mtihani, tuone nani wa kupita, nani wa kuanguka, si ndio? Ama mnasemaje watu wa Ngong? Ya? Ile kitu mimi nataka niwaulize ndugu zetu wa Kenya, tusikubali nchi yetu iharibike ama tulete fujo ama mambo ya vita ama mambo ya ambayo itaharibu amani ya taifa letu la Kenya. Sisi ni nchi ya demokrasia, si ndio? Sisi ni nchi ya demokrasia, na katika demokrasia wananchi ndio wanaamua, na wanaamua katika uchaguzi. So kila mtu ajipange. Mimi najipanga, hii uchaguzi tutakutana, si ndio? Hakuna problem, si ndio? Tutakutana kwa uchaguzi na kila mtu atakuja atandike kazi yake ile amefanya. Na nyinyi wananchi ni watu werevu. Nyinyi mtajua huyu amefanya kazi apite, huyu ameshindwa na kazi aende nyumbani. Story finish. Ama namna gani jameni? Tunakubaliana? So hakuna haja ya kuharibu amani ya nchi, hakuna haja ya ulete fujo Kenya, hakuna haja ya kujaribu kutumia njia ya mkato. Wananchi hawa ni werevu na ndio wanaamua vile Kenya itasonga mbele. Tunaelewana jameni? Na wale wanajaribu kufanya mambo kule ng'ambo, sijui wapi, kupanga panga mambo ya nini, mimi nataka niwaambie Kenya is a democratic nation and this is our country. Na mama pale amesema Kenya hatuhami, si ndio? So mimi nataka niwashukuru sana kwa kutupokea hapa nyumbani. Mimi nataka niwahakikishie, nilikuwa na mpango ya kuajiri walimu wengine 20,000, lakini mwaka huu nitasitisha mpaka mwaka ujao, ndio tupange vizuri vile mambo ya uchumi inasonga mbele. Na mimi nataka tukubaliane, kwa sababu elimu ni kitu ya muhimu kwa wananchi wote. Elimu ndio inatupatia usawa ya Wakenya. Pale mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa ni pale kwa elimu. Na ndio tumeweka pesa nyingi kusimamia elimu ya watoto wetu wote wa Kenya. Ndio kila mtoto kutoka jamii zote, kutoka pande zote wapate nafasi ya kusoma, ndio pia wapate nafasi ya kuwa wananchi ambao watachangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele.